Alimamu Swahili katika Ar-Rawdul Unuf asema lazima hapa kuna takdir, kuna kitu kimeondoshwa na ni lazima tukikadirie kitu chenyewe. Asema min awwali yaumin azza fihi alislam, siku ya kwanza ambayo kwamba Uislamu ulipata izzi nao ni mtume kuingia Madina, ni hijra hiyo.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. يقول الحق تبارك وتعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العلي العظيم. أيها المسلمون الكرام، في بداية العام الهجري الجديد عام 1432، يحل الكلام إذا كان دائرا في بيان ما لهذا التاريخ من الأهمية. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuko mwanzo wa mwaka mpya wa Kiislamu ama 1432, mwaka 1432, ayyam qalail tumeingia katika mwaka huu. Iko dharura kufahamu tarikh ya mwaka mpya wa Kiislamu ulianzaje anzaje na asbab zilikuwa ni nini. Pia kuna na vitu ambavyo tahtaju ila bayan, na wengi katika sisi tumeghafilika nazo, nayo ni kwamba tunayakini sote tunaporudi katika asiratu an-nabawiyya kwamba Mtume Muhammad aligura katika mwezi wa mfungo sita kwenda Madina. Hii ni yaqini alladhi la yadkhuluhu shak, kwamba hijra ya Mtume ilikuwa katika mwezi wa mfungo sita. Lakini mwaka mpya wa Kiislamu ambao masahaba walionelea uanze kwa hijra, waanze kwa mfungo nne. Leo tuko mwezi wa kwanza katika mwaka huu mpya wa Kiislamu. Sasa hapa ndio nataka tujiulize, kwa nini mwaka wa Kiislamu usianze kwa mfungo sita, ikawa mfungo sita ndiyo mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu, ikiwa tumeufunganisha kwa hijra na wakati hijra ya Mtume ilikuwa katika mwezi wa mfungo sita? Hivi ni vitu ambavyo tuna dharura tuvibainishe, tuna dharura tuvielewe, tuna dharura tuvibainishe. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aligura katika mwezi wa mfungo sita, akatoka ardhi ya Makka, ardhi aliyokuwa akiipenda sana, ardhi ambayo kwamba yastahiki kupendwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye atuambia wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Mungu ameumba kila kitu na Ilikuwa Mungu aweza tu wale wenye kumfanyia adawa mtume kuwasaka, wale wenye kumfanyia adawa mtume kuwatolea njia sampuli yoyote, lakini wafeli katika ule mipangilio yao na mtume abakie ndani ya Maka. Lakini lillahi fi khalqihi shu'un, Mwenyezi Mungu ana mambo kwa viumbe wake. Wale wakafaulu kidhahir, mtume ikawa ni wa kutoka Maka, na Mwenyezi Mungu wama kana rabbuka nasiya, si kwamba ilikuwa amesahau au ameshindwa nguvu, ni wale jamaa ndio wakaweza kumtoa mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuna mambo, lillahi fi khalqihi shu'un. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka akenda Madina. Wanazuoni wa tarikh, wanazuoni wa siyar wote wameizungumzia hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka Maka, na alipotoka Maka akaenda akaingia katika Ghari Thawr, Ghari Thawr ambalo kwamba limetajwa ndani ya Qur'ani, kinyume cha lile Gharu Hira ambalo ndio na Qur'ani halikutajwa ndani ya Qur'ani. Mola atuambia katika sura At-Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Idh huma fil ghar, pindi walipokuwa katika ghari Thawr. Ghari Thawr tukio lake ukiangalia na Ghar Hira tukio lake, Ghar Hira tukio lake ni Qur'ani, awwal silatin baina as-samai wal ard. Mola mteremshia mtume aya za mwanzo katika Qur'ani akiwa yuko katika Ghar Hira ambalo leo linajulikana kwa Jabal Nur, lakini Mola hakulitaja Jabal Nur ndani ya Qur'ani, wala Ghar Hira hakulitaja ndani ya Qur'ani, lakini Ghari Thawr Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia idh huma fil ghar, pindi walipokuwa katika ghar. Hii ni hadithi an hijrati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam min Makkah ila al-Madinati. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kwenda Makka. Hijra yafahamishwa sana, hijra yaeleweka sana. Sitaki kuzungumzia hijra, nataka kuzungumzia tarikhi ya Kiislamu ilikuwaje ikawa mfungoni, na wakati Mtume hijra yake ilikuwa mfungo 6. Sababu zilosimama mpaka Waislamu wakawa na tarikhi mustaqil bila kuwategemea Mafursi kwa tarikhi zao, bila kuwategemea Marum kwa tarikhi zao, bila kuwategemea Manasara katika tarikhi zao, bila ya kuwategemea Mayahudi katika tarikhi zao, kuwa wana shay'un mustaqil, kitu chao mbali, hakuna kuwategemea wengine. Mwanadamu lazima awe na uhuru, na hakuna raha ya uhuru kama kuwa na kitu chako ambacho wajivunia wewe mwenyewe. Wewe angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, ilikuwa katika sala, sababu sala ilifaradhishwa ndani Maka, ikawa Mtume yastakbilu Bait al-Maqdis. Nini Mayahudi walikuwa wakisema? Inna Muhammadan yukhalifuna wa yattabi'u qiblatana, Muhammad yatukhalifu katika mu'taqad, lakini kibula fuati chetu. Mbona fuati Maka ya Baitul Maqdis? Ikawa Mayahudi kutokuwa ni maneno kama haya. Mtume akasikia dhiki sana, ndio ikawa huangalia mbinguni na kumwomba Mola wake. Mola sura ile akailetea taswiri ndani ya Qur'ani, akatwambia qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Istiqlali ikapatikana, ikawa ameelekea kibla chake, si cha Mayahudi. Na hii tarikhi Waislamu ingelikuwa labda wafuata tarikhi ya wengine, ikiwa ni Mayahudi au Manasara au Majus au Marum, kungelitokea vineno kama hivi. Kwa hiyo Waislamu wakawa wana tarikhi mustaqil. Sasa tarikhi hii ya Kiislamu ilianzaje? Anzaje? Haya ndio maudhuuna fil yawm insha Allah. Al-Imam al-Bukhari Na tukimtaja Imamu Bukhari, wasomi wote wameelewa, au Waislamu sote tumeelewa Bukhari kilo zake na uzito wake. Ametaja katika sahihi yake kuna mlango ameupa unwani hii, babu tarikh, min aina arrakhu at-tarikha. Huu ni mlango uko katika Sahihi al-Bukhari, babu tarikh, mlango wa tarikh, min aina arrakhu at-tarikha, kutokea wapi Waislamu waliweza kuweka tarikh. Mlango bihadha al-unwan uko katika Sahihu al-Imami al-Bukhari radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Al-Imam al-Bukhari katika mlango huu katika sahihi yake ametaja hadithi ambayo ni hadithu mawquf. Hadithi yenyewe ameitaja kwa sanadi yake namna hii: hadathana Abdullah ibn Maslama hadathana Abdul Aziz an abihi an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qala ma addu min mab'ath an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wala min wafatihi ma addu illa min maqdamihi al-madinata. Hii ndio hadithi aliyotaja Imam al-Bukhari kwa sanadi niliyosoma katika sahihi yake. Hadathana Abdullah ibn Maslama hadathana Abdul Aziz an abihi an Sahl ibn Sa'd. Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi huyu ni sahaba katika sahaba wa Rasulillah. Hadithi hii mawquf, asema Sahl katika Sahih al-Bukhari, ma addu, Waislamu hawakuanza idadi au tarikhi min mab'athi an-nabii sallallahu alayhi wasallama, katika kuanzia kule kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala min wafatihi, wala hawakuanza tarikhi kwa kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma addu, hawakuhesabu, hawakuanza tarikhi illa min maqdamihi almadinata, illa kwa kufika kwake Mtume Madina. Kufika kwake Mtume Madina ndiyo hijra. Kwa hiyo tarikhi ya Kiislamu ilianza kwa hijra. Ma addu illa min maqdamihi almadinata. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kufika kwake Madina ambayo ndio hijra, ndio Waislamu walianza tarehe yao kwa hijra. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye ameisherehe Sahih al-Bukhari, na wako wengi waliosherehe. Al-Imam Al-Badr Al-Aini amesherehe Sahih al-Bukhari. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ndiyo mwenye Fath al-Bari, kitabu kikubwa katika kuisherehe Sahih al-Bukhari, na wako wengine katika ulama kadha wa kadha walioisherehe Sahih al-Bukhari. Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye sherehe yake ndio yenye uzito katika kuisherehe Sahih al-Bukhari, hadithi hii ya Sahal bin Sa'd as-Sa'idi ameielezea kwa upana sana, akasema kwamba qadaya ambazo zilikuwa zimesimama kwa Waislamu katika kuanzilisha tarehe yao ilikuwa ni arba'u qadaya, kuna kadhia nne. Kadhia ya kwanza ni mauliduhu sallallahu alayhi wasallam, yani waanze tarikhi kwa kile kipindi alichozawa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume alizawa mwaka wa 570 miladiyatan. Kwa hiyo wengine ilikuwa kuna kadhia hii kuanza tarikhi kwa mauliduhu sallallahu alayhi wasallam, au tarikhi kuanza kwa mabaathu
Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa alizawa mwaka wa 570 na alipotumilizwa alikuwa ana umri wa miaka 40, ni maana alitumilizwa mwaka wa 610 miladiyatan. Kwa hiyo wengine wakatoa fikra kwamba ilikuwa na hii ni kadhia nyingine imesimama, iwe tarikhi itaanza kwa kile kipindi alichotumilizwa. Kadhia ya kwanza ni kuanza kwa kipindi alichozawa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhia ya pili ni tarikh ianze kwa kipindi alichotumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kadhia ya tatu ni tarikhi ianze kwa kipindi mtume alichogura kwenda Madina. Kadhia ya nne ni tarikhi ya Kiislamu ianze kwa kipindi mtume alichokufa, mauliduhu, mabathuhu, hijratuhu, wafatuhu sallallahu alayhi wasallam. Hizi ndio alqadaya alarba ambazo ilikuwa ziko mbele ya Waislamu, ziko mbele ya masahaba. Sasa waanze tarikhi ya Kiislamu kwa gani katika hizi nne? Waanze kwa mabath au waanze kwa maulid, mazazi yake mtume, au waanze kwa mabathi yake, au waanze kwa hijra yake, au waanze kwa wafat, kipindi ambacho mtume sallallahu alayhi wasallama alikufa. Kadhia hizi nne ambazo kwamba ilikuwa ndio zimesimama mbele ya Waislamu, na itakuwa tamu. Kwanza tujue sababu, na sababu nayo vile vile Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari ameibainisha sababu gani iliyowapekea Waislamu kuanzisha tarikhi yao. Ametaja hadithi Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari kwamba Abu Musa al-Ash'ari as-sahabi al-jalil alimwandikia barua Sayyiduna Umar, akamwambia innahu yatina minka kutub, sisi twapata barua kutoka kwako Umar, lakini barua zile hazina tarikhi. Na taban kama umealikwa jambo, umetumiwa barua kufahamishwa jambo, kama hakuna tarikhi utatatizika tu. Sasa mimi mathalan nikualike bana na kualika harusi Jumamosi, basi meeneza kadi zangu na alika harusi Jumamosi. Kuna wengine pengine watafikiria ni kesho, atajiandaa vizuri Jumamosi kesho aje. Akinisimamia tu, samahani bana ndugu yangu nisamehe, Jumamosi ile iliyopita umechelewa. Mwingine pengine barua akipata aone Jumamosi hiyo inayofuatia, akae wiki nzima asubiri Jumamosi. Akija nimwambie samahani sana, sio Jumamosi hii uliokuja, ima ni iliyopita au ni itakayokuja baada ya hii. Haya yote yaweza kupatikana ikiwa umealikwa kwa sura hii, na kualika Jumamosi shughuli yangu, au Jumapili, au biduni bayani tarikh. Kama hakuna bayani ya tarikh, basi laweza kuwa hali kama hii. Kwa hiyo Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Sayyidina Umar, sisi twapata barua zako, lakini barua zile hazina tarikhi, kwa hiyo twatatizika sisi. Fajamaa Umaru as-sahabata, na ilikuwa ni katika khilafa Sayyidina Umar mambo hayo, na ilikuwa ni mwaka wa 17 min hijrati Rasulillah, na ilikuwa ni mwaka wa 4 min khilafati Umar, tangu Umar kushika khilafa kwa miaka 4, tangu mtume kugura kwa miaka 17, na ashakufa hapo mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar akawakusanya masahaba, ikawa waulizana, je jamani tufanye vipi? Dharura sasa tuwe na tarikhi. Masahaba wengine wakatoa maoni wakisema arikh bil mab'ath, tuanze tarikhi kwa kile kipindi mtume alichotumilizwa. Wengine wakatoa maoni arikh bil maulid, tuanze tarikhi kwa kipindi mtume alichozaliwa. Wengine wakatoa maoni arikh bil hijra, tuanze tarikhi kwa kipindi mtume alichogura. Wengine wakitoa maoni arikh bil wafa, tuanze tarikhi kwa kipindi ambacho kwamba mtume alikufa. Qadaya arba. Al-Imam Al-Badr Al-Aini katika sherehe yake na vile vile Umdatul Qari. Umdatul Qari ni sherehe nyingine ya Bukhari, Fathul Bari Ibn Hajar, Umdatul Qari ni al-Imam Al-Badr Al-Aini Al-Hanafi, ni sherehe nyingine. Yeye katika kuisherehe hadithi hii niliyoitaja asema Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ilipokuwa jamaa wengine tuanzeni tarikhi kwa mabaath, wengine kwa wafaa, wengine kwa maulid mwaka aliozawa. Sayyidina Ali akamwambia arikhu bilhijrati lianna alhijrata farraqat baina alhaqi walbatili. Arikhu bilhijra, anzeni tarikh ya Kiislamu kwa hijra, ule kipindi mtume alichogura. Maneno Kama alivyotaja Alimamu Albadru Alaini katika Umdatul Qari kwamba ni ya nani? Ni ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Arikhu bilhijra lianna alhijrata farraqat baina alhaqi walbatil. Tuanze tarikhi kwa hijra, sababu hijra imepambanua baina ya haki na baina ya batil. Sayyidina Umar kaamiri almuminin akaitilia nguvu rai hii, akasema arikhu bilhijrati lianna alhijrata farraqat baina alhaqi walbatil. Tarikhi ianze kwa hijra, sababu hijra imepambanua baina ya haki na baina ya batili. Wakakubaliana kwamba tarikhi ya Kiislamu ianze kwa hijra. Baada ya kukubaliana ianze kwa hijra, likaja suala lingine, je, tuanze kwa mwezi gani? Tarikhi yetu, mwaka wetu wa Kiislamu uanze kwa mwezi gani katika ile inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Ikawa ni rai imetupwa ala almaida, yule meza, kila mmoja atoe maoni yake katika masahaba, kila mmoja atoe fikra yake. Wengine wakapendelea ianze kwa Rajabu, tuanzeni kwa Rajabu sababu Rajabu ni katika al-ashhurul hurum. Wengine wakasema la, tuanzeni kwa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi kadhaa, ni mwezi mtukufu na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Al-Badr al-Aini tena katika Umdatul Qari asema Sanna Ali akasema ibda'u bil muharrami, ibda'u bil muharrami fa innahu munsarafu an-nasi min al-hajj. Anzeni tarikhi ya Kiislamu kwa mwezi wa mfungone Muharram, li'annahu munsarafu an-nasi min al-hajj, sababu mfungone huwa ndio watu zamani, si sasa. Sasa mfungone huyamalizika, watu washarudi makwao, washakuwa kukuu tena. Lakini zamani ilikuwa mfungone masafari ni farasi na migamia, pengine wamemaliza hija, wamepumzika kidogo, mfungone tena ukianda ndio watu handa masafari ya kurudi makwao. Mambo ya kizamani na mambo henda yakabadilika. Na nishaishiria hapa kwamba zamani katika baadhi ya misikiti yetu humu kama si yote, ilikuwa hutuba za kupokea mahujaji zikitolewa mfungo sita. Wengine wakikosoa, mfungo sita na hutuba za mahujaji. Mtaona khatiba na kitabu cha Ibn Bata mimbarini, jasho la mtoka, karibuni mahujaji, mfungo sita. Watu walikuwa ile siri hawajaelewa, lakini siri iliyokuwako ilikuwa kwa wakati ule na safari za wakati ule ilikuwa mfungo sita ndio mahujaji waanza kuingia makwao. Si sasa jamani. Sasa waweza kuondoka mwezi 7 hapa ukaingia Saudia kama utaruhusiwa mwezi 8, ukaokomaka mwezi 8 umtariwe ndio zako Mina wewe. Ukimaliza na hija aghlab siku 5 ushamaliza, warudi zako kwenu, pengine wiki moja ushamaliza. Zamani ilikuwa si wiki moja, hata mwezi mmoja ilikuwa urudi. Kwa hiyo Sayyidina Ali akatoa maoni akasema, ibda'u bil muharrami, anzeni tarikh kwa mwezi wa Muharram, li'annahu munsarafu an-nasi min al-hajj, sababu Muharram ndio watu tena hutawanyika, washamaliza hija zao, washamaliza manasiki zao. Kwa hiyo masahaba wakakubaliana tarikhi ya Kiislamu ianze kwa mwezi wa Muharram. Si kwamba mtume aligura Muharram, la abadan. Masahaba walikuwa wajua mtume aligura mfungo sita, lakini tarikhi walikubaliana ianze kwa mfungone, isianze kwa mfungo sita, na mfungo sita ndio mwezi alofanya hijra mtume. Kwa hiyo tarikhi wakakubaliana fi khilafati Sayyidina Umar ibn al-Khattab ianze kwa mwezi wa Muharram, na maoni ya kuanza tarikh kwa mwezi wa Muharram, maoni ya kuanza tarikh kwa hijra ya mtume kama alivyoishiria al-Imam al-Badr al-Aini al-Hanafi katika Umdatul Qari Sharh Sahih al-Bukhari, ni kwamba maoni haya yalitoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Al-Imam As-Suhaili, nimalize. Al-Imam As-Suhaili ni katika maimamu wakubwa na ndio mwenye kile kitabu maarufu sana chaitwa Ar-Rawdul Unuf. Ar-Rawdul Unuf ni sherehe Ya kitabu cha sira kikubwa ambacho chajulikanwa kwa jina la Asiratu Nabawiyatu libni Hisham. Asiratu Nabawiyya libni Hisham imefanyiwa sherehe, na sherehe yake yaitwa Ar-Rawdul Unuf, na aloisherehe au aloiandika Ar-Rawdul Unuf ambayo ni sherehe ya Siratu Nabawiyya libni Hisham ni al-Imam Abdurrahman As-Suhaili. Sasa al-Imam Abdurrahman As-Suhaili katika Ar-Rawdul Unuf na yeye ametoa istimbati moja mzuri sana ambayo asema hii ilikuwa ni kwa sababu ya ufahamu mzuri wa masahaba kuifahamu lugha, ufahamu mzuri wa masahaba kuifahamu Qur'ani. Amesema nini al-Imam As-Suhaili katika suala hili? Kuna aya twasoma katika Suratu Tauba, aya ambazo Mwenyezi Mungu alimkataza mtume kusimama katika msikiti fulani kuswali. Na jina Mwenyezi Mungu aliupa jina la masjid ni msikiti, lakini mtume akaambiwa usisimame. Aya zenyewe zasema, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Tusizungumzie Masjidul Dirar, tarehe yake, kisa ilikuwaje, lakini alimamu Suhaili asema Mtume alipokatazwa kusimama katika Masjidul Dirar akaambiwa kuna msikiti mwingine bora kuliko huo, la masjidun, msikiti ussisa, uliowekewa asas, foundation yake ile ala taqwa, ile asas ilipokuwa ikiwekwa iliwekwa kwa lengo zuri, iliwekwa kwa nia nzuri. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm. Alimamu Suhaili asema hebu fikiria, min awwal yawm, siku ya mwanzo. Ni siku ya mwanzo vipi hii? Yajulikana si siku ya mwanzo katika dunia. Sasa min awwal yawmin kivipi? Alimamu Suhaili katika Ar-Rawdul Unuf asema lazima hapa kuna takdir, kuna kitu kimeondoshwa na ni lazima tukikadirie kitu chenyewe. Asema min awwali yaumin azza fihi alislam, siku ya kwanza ambayo kwamba Uislamu ulipata izzi, nao ni mtume kuingia Madina, ni hijra hiyo. Mtume alipotoka Maka alipoingia Madina ndio min awwali yaum, ay min awwali yaumin azza fihi alislamu, siku ya kwanza ambayo Uislamu ndio ulipata izzi, Uislamu ulipata utukufu, nayo ilikuwa ni siku ya hijra. Kwa hiyo ndiyo masahaba, Alimamu Suhaili anavyosema, kwa ufahamu wao mzuri kuifahamu Qur'ani, hii jumla min awwali yaumin, siku ya mwanzo, wakafahamu ni siku ya mwanzo Uislamu uliotukuka, na ilikuwa ni siku ya hijra. Kwa hiyo wakaonelea tarikh ya Kiislamu ianze kwa nini? Ianze kwa hijra. Na tushaona kwamba walipokubaliana ianze kwa hijra, na kadhaya kama tulivyosema zilikuwa ni ngapi? Ni arba, ni mauliduhu, mabaathuhu, hijratuhu wa wafatuhu sallallahu alaihi wasallama. Wakachagua hijra, na baada ya kuchagua hijra kisha wakakubaliana tena baada ya kujadiliana hijra mwaka wetu uande kwa Muharram. Walipochagua hijra ilikuwa moja kwa moja ni uande kwa mfungo sita tu, kwa sababu mtume aligura mfungo sita na lajulikanwa. Lakini sasa kama aligura mfungo sita na kuzawa pia alikuwa ni mfungo sita na kufa pia ilikuwa ni mfungo sita, sasa hii ingelikuwa imechanganya yote. Wakasema la, tuande kwa Muharram, na sababu kama namna tulioishiria, liannahu munsarafu nnas min alhajj, ndio kipindi watu washamaliza hija zao, watu washamaliza ibada zao kwa wakati ule, sasa waondoka, basi uwe ndio mwezi wa kwanza, mwezi wa mfungone, sisi kuanza tarehe zetu.
Haya ni machache ya mwaka mpya. Lenye kusikitisha ni kwamba mwaka mpya wa Kiislamu ambao sasa tuko mwezi wa kwanza, kama inavyokuwa tuko Januari, na kila mmoja ikiingia Januari ajua kwamba tuko mwezi wa kwanza. La kusikitisha ni kwamba waweza Muharram ukaingia Muislamu kama mimi na wewe tukawa hatujui tuko mwezi wa ngapi, twaishi tu. Lakini mwaka wa Kiislamu hatuujui waanza kwa mwezi gani na wakoma kwa mwezi gani. Kumewekwa na mambo ambayo ni mazuri kusherehekewa na likalia na twari, na kama twari lafaa kulia mahala kwingine, mahala popote, basi mahala pa kwanza nililie katika hijra, katika mwaka mpya, kwa sababu Mtume si ndio yule aliyoingia Madina aliyopokewa kwa twari, tala albadru alaina, na huko akipigiwa twari. Kwa hiyo kama kuna mahala kwafaa kulia twari, basi katika mwaka mpya, kwa sababu ikiwa ni hijra, Mtume hijra yake alipokewa kwa twari Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ukaingia mwaka mpya, tukatanabahishwa pia kwa sherehe zinazofanywa, tuyue sisi wenyewe kwanza, kwa sababu masala ya zile sherehe sio kwamba wajue wasiokuwa Waislamu kwamba mwaka mpya umeingia. Kwanza wajue katika sisi Waislamu wengine, sababu hawajui. Wajue katika sisi Waislamu, kuna wengine hawajui kamwe mwaka wa Kiislamu handa lini, mwaka wa Kiislamu hukoma lini. Kwa hiyo kwanza tujue sisi baadhi katika Waislamu, kisha na wengine nao ambao la kusikitisha ni kwamba wakifanya sherehe zao si kwamba hufanya wao tu, na tukatoka na sisi kwenda kushiriki katika sherehe za mwaka mpya wao, lakini sisi tukawa hatujui kamwe kama kuna mwaka mpya wa Kiislamu, na wale wenyewe kuamua kutujulisha kwa kufanya vitu tukawa hatutoweza kushiriki, na sisi tukaonyesha furaha zetu kwamba mwaka mpya wetu wa Kiislamu umefanya nini, umeingia. Hii ni katika moja katika asbabu dhufi ambazo Waislamu sisi wa leo tunazo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi la tahrimna khayra ma 'indaka bisharri ma 'indana fadlan wa ihsanan wa judan wa imtinanan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.